Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe yote.
E bwana, hii hapa ndio PMBet na hii ndio Royal Win Plus. Kaka, hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Cyprian Atanas Magosi.
Ilikuwaje kuwaje?
Mara nyingi napenda kucheza Aviator, lakini pia na Sun of Egypt.
Hii taarifa uliipokea ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani asubuhi nilijisikia furaha sana.
Website ni www.pmbet.co.tz.
Unasemaje wewe? Eh? Mimi hilo kwangu halinihusu. Eh? Wewe ulivyokuwa unataka VIP ulikuwa unategemea nini? Mimi siwezi nikakwambia yote kwa sababu mimi mwenyewe natafuta pesa hapa mjini. Kama pesa yako mimi simeshakumalizia. Sasa unataka nini tena? Unanilia mimi ndo mamako mzazi bwana. Unasemaje mbwa wewe? Utanifanya nini mimi wewe mbwa wewe? Kwa hiyo unatakaje? Usiniletee upumbavu nazi. Nimeshakwambia usiniletee upumbavu nazi. Hiyo sasa utajua wewe mwenyewe. Mimi usiniambie, nimeshakupa hela yako, tumemalizana. Jinga mkubwa wewe. Wewe unataka kuniletea upumbavu nazi, mimi nataka upumbavu nazi, wewe mwehu nini wewe?
Kwani vipi tena?
Pumbavu huyu.
Kafanyaje?
Yesu kataka VIP. Alikuwa anategemea nini kwangu?
Sasa kwani wewe ukumwambia kuhusu VIP?
Sijui mwenyewe. Yaani sijui alikuwa anajua chai, sijui alikuwa anajua nini. Shauri yake mwenyewe, mimi sishamlipa hela. Ananitetemesha mimi huyu. Mwehu nini huyu? Eti ananipiga simu kwa ananilia mimi Madam Suji. Eti Madam Suji umeniangusha jumba bovu, umeniua, kaenda kupima. Sasa kama nenda kupima kakuta kasirika, mimi nifanye nini? Asinichanganye mimi. Kama kashalipata angaike nalo. Akishindwa akafie mbele. Ananilia mimi Madam Suji. Alivyokuwa anapokea pesa alikuwa anategemea nini? Hakujua kama kuna mambo hayo. Aende huko bwana wewe.
Si kama yule kijana wako Tony. Siku hiyo nakula vitu vyangu anaanza kwa nini? Unaniua, unaniua. Nikamuuliza, ehe, ninachokuua mimi kitu gani? Ulipokuwa unataka vitu vizuri, ulikuwa unategemea nini? Mambo mazuri ndo hayo. Sasa hivi huyo ameshazoea. Sasa hivi anakula vyangu kama kawaida.
Unajua Bifeti, hawa vijana sijui maisha wanachukulia vipi. Yaani katika akili zao wanaona maisha ni mteremko. Anajua mimi nikimpata mama kama mimi au kama wewe, anajua yes pesa ipo. Hawajui kama sisi ni ma VIP. Sasa tamaa zao ndo zinazowaponza. Wanataka maisha mazuri, wanataka walale pazuri, wanataka wale pazuri, mtu anataka drive gari. Wanategemea nini katika akili yao?
Si ndo hapo.
Sasa yeye kashaenda kupima, kashakutwa na HIV. Mimi nimsaidie nini? Hakujua. Tamaa inawaponza na bado watazidi kuponzeka. Tena sio huyu, ni wengi wataponzeka.
Dunia, anguko lako ni kicheko kwa wengine.
Nini? Kwa nini unanigusagusa? Kwani wewe huwezi kulala huko? Nimekwambia sijisikii kufanya chochote. Hem, niache nipumzike basi.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa yanayonife.
Lakini wife, ili jambo jinsi ambavyo unalifanya sasa hivi, sikufichi unaenda kuhatarisha zaidi hata uwepo wetu katika hii ndoa. Kwa sababu hiki ambacho mimi nakiomba sasa hivi ndio msingi na kitovu na kusudi maalum la uwepo wetu katika ndoa. Haijalishi tutakuwa na tofauti gani kati yetu, lakini masuala kama haya ambayo ni haki inayotuunganisha ni jambo ambalo lazima tulitekeleze. Tukisema to skip everything kwa sababu tu ya difference zetu, trust me, hata uhai wenyewe wa hii ndoa yenyewe itakuwa ni ngumu. Sasa vipengele kama hivi mimi navizingatia kwa sababu naelewa ndio afya na uzima wa uwepo wetu katika ndoa. Ni hatari mno kuviignore vitu kama hivi, ndio maana najaribu kuvileta. Sio, unanielewa?
Hivi unaonaje ukaenda kushiriki na mwanamke wako huko? Eh? Wewe unashiriki huko, ukirudi hapa wewe unakuja kulala. Mimi nimechoka, sitaki kufanya chochote.
Alafu sijisikii kufanya chochote.
Sasa ili swala la mimi kuwa na mwanamke mwingine nje sijui linahusiana nini na swala sisi kuwa katika ndoa? Pengine sawa ule ni upumbavu wangu nimeufanya kule pembeni, it's okay. Lakini lazima hizi haki lazima niihudumie vizuri ndoa yangu. Pamoja na yote, I'm still care kwenye hii ndoa, ndio maana nahitaji kupigania masuala kama haya yaendelee kuwepo. Wife, huu ni msingi. Hiki ni kitovu, hii ni sekta nyeti. Siwezi kuruhusu kuona hii jambo linaendelea kuwepo hivi kwa sababu najua madhara yake ni nini. It's okay. Tuseme labda mi pengine na mtu mwingine ambaye nje, pengine anaweza kawa labda anasaidia kukama hizo hisia zangu. Lakini mimi nakuachaje wewe mke wangu? Nawezaje kusema sasa nika chill alafu mimi nisikuguse ama nisikwambie chochote wakati najua kabisa ni kipindi kirefu kimepita na hii ni haki ambayo unastahili uipate hata kama wewe haujaniomba mimi. I have to request you kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako, kwa sababu naona kabisa ni kama nakutorture kisaikolojia, lakini pia nakunyanyasa kijinsia kwa kukuweka mbali na hichi kitu, kwa sababu kimsingi wife, hii wewe ni haki yako na mimi ni wajibu wangu kuitimiza kwako. It's for you.
Kwa ajili yangu. Sasa kama kwa ajili yangu mimi si ndo muhusika? Nimesema sijisikii kufanya chochote, niko sawa. Sawa?
Na jinsi ulivyo mkavu sasa. Mimi niko vizuri, geukia huko. Sitaki. Kwani mimi sikujui? Wewe mke wangu, miezi mitatu sasa hivi na nusu haujakutana na mume wako, na unakula vizuri, unashiba, mifumo yako ya kibiolojia inafanya kazi vizuri. Unawezaje kusema upo kawaida? Wewe ni mtu au utakuwa ni robot? Sikia mke wangu, mimi sitaki uteseke. Naelewa jinsi ambavyo umenimiss, naelewa jinsi hali yako ilivyokuwa tight. Kwa maana kwa kujali ulichokuwa nacho na hisia zako, na kuomba walau mke wangu nikate hata kiu yako. Nafanya hivi kwa sababu nakujua. Sawa? Kwa hiyo please stop drama. Tafuta haki yako. Hello. Na najua namtania tu unanimiss, ndio? Ngoja nikupe haki yako ya kimsingi. Najua mwenyewe umenimiss, utainuka eti. Tararara, tararara.
Hivi mbona usikie? Nimesema sitaki.
Kumbe jambo liko serious kiasi hiki.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Dunia
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
ino dunia.
Nani? Ah, Mugaya anabembeleza nyama, nataka kula nyama, mtu nasumbua. Ah. Mapepe.
Mapepe kuhusu nini? Yaani unanichukulia unaniweza eh? Unanijua sana. Mimi Mimi naye tuliongea nini? Tuliongea nini? Unamfanya kama mkeo? Yaani umemweka siku ya tatu leo, afu kwa hela gani ulionigeia?
Mapepe, hebu punguza hiyo nini munaita muzuka, punguza muzuka.
Na linapokuja swala la hela unanichanganya kabisa. Yaani sitaki mtu anizoee kwenye hela. Na kazi yangu sitaki mtu anizoee. Na kuanzia sasa natoka na huyu. Na kuanzia leo usimjue Mapepe ni nani, Mapepe ni mtu gani. Yaani tumeongea biashara vizuri tu tukakubaliana na tukaelewana, na kushangaa sasa hivi unaletea mambo ya kishubwada. Afu unajiita mkongo, wewe mkongo wewe. Eh? Tena usiletee masiala. Na huyu G naondoka naye. Na unisahau kabisa. G, jiandae tuondoke.
Mapepe, nini shida? Nataka kuchukua mtoto mzuri, mtoto mimi enjoy naye ndani na furahi. Shida nini? Makuta. Takupa makuta Mapepe. Takupa mara mbili ya ile, mara mbili Mapepe. Nini?
Kipepeo. Mwache tu Ji, mimi nibaki mimi. Mwache tu.
Afu na wewe koma. Nishakukataza tabia kushobokea mabwana za watu. Ehe, umesema shilingi ngapi?
Nambako.
We kipepeo, msiniache humu ndani mwenzenu, nishachoka kukaa humu.
We, kule nyumbani kufanya nini? Eh? Unaona watu tunavyokaa tunajambiana jambiana, si ndio? Yaani fursa zimekuja hizi, hela ndio zipo mikononi mwetu, afu nataka kuchezea. Baki hapo.
Mima.
We dada, unanijua mimi? Alafu, kwani wewe mwenzetu hapa mjini umekuja kutafuta nini? Sisi wenzako hizi bahati tunazitafuta.
Mapepe, namba yako hii. Naweka?
Ndio hiyo.
Weje. Bwana sikia harufu ya chips humu ndani.
Mima, acha kunizalilisha.
Wewe nini mimi nina njaa.
Tayari mimi tayari shaweka namba siri. Bonyeza okay. Sema wewe ni msafi mweupe kama tishu.
Tajiri kama tajiri upo? Eh? Nilikusahau tajiri yangu. Maisha tu ya ndugu yangu, tusameheane, si unajua? Kwa hiyo ni wewe tu chagua. Unakaa naye wiki, mwezi au mwaka. Au ukitaka hata kwenda naye Kongo ni sawa tu. Sawa tajiri yangu. Wewe jiachie.
Jamani nyie.
We, shh. Kitulize hapo. Mima, tuondoke, tuondoke.
Baba Mkongo, utanunua nyingine.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia.
Nakuja.
Tunamkabidhi mshindi wetu wa gari Toyota IST.
Kwanza nilikuwa siamini kabisa, kwa sababu ndio mara yangu ya kwanza kushinda zawadi kubwa kama hii. Lakini kwa sasa hivi imani yangu ipo kubwa sana, naamini kabisa kwa sababu gari ipo nyuma yangu.
Utakapotengeneza mikeka yako na mikeka yako ikatiki, hapo ndipo ambapo unazidi kukusanya pointi zako ambazo mwisho wa siku ukifanikiwa kuingia kwenye ile leaderboard ya washindi 100, ukiwa kati ya washindi 30 wa kwanza, unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia Toyota IST.
Hongera shoga yangu. Kweli hatujaonana siku nyingi. Maana naona katumbo kamekuwa mashallah. Pole pia kwa malezi. Maana kulea mimba sio mchezo shoga yangu. Na huyo mwanao alivyo king'ang'anizi sasa. Maana nimesikia amepitia matatizo mengi, changamoto nyingi, lakini bado yupo tu. Hongera sana. Kweli ukisikia kijukuu cha Mtume, basi ndio huyo mwanao. Naona siku sio nyingi unajifungua. Sasa mbona unaniangalia hivyo shoga yangu jamani? Hata karibu.
Ongea Mati. Kwani bado na hasira na mimi? Yaani unataka kuniambia mambo yote yale ya zamani bado umeyashikilia? Hebu acha hizo bwana, wewe umeshakuwa. Unajua unaenda kuwa mama eh? Kwa hebu achana na hivyo vitu vidogo vidogo. Najua unajiuliza sana nimepajuaje hapa. Yaani nimehangaika mno. Unajua hiyo yote kwa sababu gani? Kwa sababu uko hapa. Mati umejaa ndani ya moyo wangu. Yaani kila nikikaa nafikiria Mati. Nikaona hapana. Lazima nijue ndugu yangu anaishi wapi. Na ndio maana leo niko hapa. Haujafurahi kuniona? Jamani. Sasa mbona unaema hivyo? Okay basi. Kwa leo nahisi kwako labda imekuwa surprise. Ngoja mimi niondoke. Nisikupotezee muda sana nikakuharibia mudi yako. Ila nataka nikwambie kitu kimoja Mati. Mimi kuniepuka huwezi. Yaani katika maisha yako kumwepuka Kase Mati huwezi. Yaani hata kama ukihama nyumba ngapi, uhame vijiji 20, vijiji 10, kuniepuka mimi huwezi. Kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja. Yaani ulipo Mati mimi nipo. Alipo Kase Mati yupo. Hata kama ungehama miji 1000 Mati, kuniepuka mimi huwezi. Kwa sababu mimi na wewe ni kitu kimoja. Yaani kitakachotutenganisha mimi na wewe labda ni kifo. Aidha afe Mati au afe Kase. Hapo ndo utakuwa mwisho wangu mimi na wewe. Yaani mimi na wewe tupo sambamba. Yaani ulipo na mimi nipo. Narudia tena. Umejaa hapa. Kwa hiyo basi, alipo Mati na Kase yupo. Yaani mimi na wewe sambamba.
Huku tena. Unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes. Get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone. Utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa mo.